Yes, karibu mwanamichezo, nikujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi ni sakata lipya ambalo limeibuka kuhusu Jose Luis Miquissone. Ikumbukwe mwenyekiti wa klabu ya Simba Hans Try Again aliweka wazi kwamba yeye kushirikiana na rais wa heshima Mo Dewji wamemsajili mchezaji mkubwa ambaye atatambulishwa. Hivyo basi hii sasa inaweza ikawa ni sifa, ni kama inataka kukomoa. Unajua kwa nini? Baada ya kukosa taji katika misimu miwili mfululizo, safari hii mabosi wa Simba ni kama wanakomoa kwa jinsi inavyoshusha vyuma vitupu tangu dirisha la usajili lifunguliwe. Ilianza kumsainisha Wilson Onana kutoka Rayon Sport ya Rwanda akiwa ni mfungaji bora na mchezaji bora wa ligi ya nchi hiyo. Wakati mashabiki wa Simba wakiendelea kuchekelea tumboni, wakamleta tena winga Teresa Aubin Kramo kutoka ASEC Mimosas, na kuna watu walizani kama imeisha, kumbe wapi. Juzi kati tu si ikavuta tena beki kutoka Kamerun Chefondo Malone aliyekuwa Coton Sport, kisha mabosi wakaweza pozi kidogo. Na sasa taarifa ambazo ninazo ni kwamba fundi mwenye kasi na chenga kama zote, mbishi mpambanaji Luis Jose Miquissone aliondoka, huku mashabiki wa Simba wakiliimba jina lake, anarudi Simba kuungana na kina Chama, Onana, Jean Baleke, Moses Phiri na Saido Ntibazonkiza ili kuwavuruga mabeki wa timu pinzani. Chama Miquissone ambaye aliondoka wakati ule ambao pia Chama aliweza kuondoka kuelekea RS Berkane, Miquissone yeye akaenda Al Ahly. Amefanikiwa kuvunja mkataba wake na sasa anarejea kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sport kuelekea msimu ujao. Inaaminika atatambulishwa muda sio mrefu, naye atajiunga moja kwa moja na timu iliyopo Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya pre-season. Je, kwa usajili huu wa Jose Luis Miquissone unaiona Simba wapi?